Karibu mpendwa mtazamaji wa Itara TV online kushuhudia yaliyojiri kwenye mtangamano wa Itara Luvungi siku ya 5 tarehe 13 Disemba mwaka wa 2024. Shirika COFAS imeweza fanya mkutaniko mkubwa wa raia wa DRC Congo pamoja na raia wahamiaji wa taifa ya Kirundi ambao wanaishi DRC Congo, hususan kwenye mtangamano wa Itara Luvungi katika malengo ya kuwafanya kuishi kwa pamoja kwa kutegemeana bila ubaguzi wowote. Mengi katika habari hii naye Ale Mashanga akiwa mkuu wa kamati wa maendeleo kwenye mtangamano wa Itara Luvungi. Mimi ni Judikiel Kabulo Maestro kwa niaba ya Itara TV online.
Ndio ndugu journaliste, nashukuru kwa ulizo. Tumeparticipe mwa hii kikao, ilikuwa échange juu ya umuhimu wa kuishi pamoja na kati ya Warundi wa réfugiés Burundi na sisi Wakongomani, donc ba autochtone. Mais nawaza kama ni kitu moya ili tupatia mwangaza ya kujua nini yenye wenzetu wanapitia comme hali ya shida na nini yenye wenzetu wanatuletea comme plus, nini yenye walituletea comme problème, nini yenye walituletea comme expérience, na ile peut-être ilitupatia de plus mwangaza ya kuyua maproblème zenye wenzetu wana parcourir, wana traverse kwa na ile mimi nawaza ni umuhimu kama watu wanaikala iko na kuwa ilisaidia, puisque leo kama nchi zinaikala huko nasikia ni kikao, watu walienda wakaikaa, wakaongea, wakaéchanger, sawa wanaikaa wanapata quand même suluhisho, na hii ilitupatia mwangaza ya kujua nini tunaweza tukanyorosha na nini tunaweza tukaendelesha vitu ambavyo tumezungumza na wenzetu wa réfugiés Burundi. Ni kuambia kama au fait kila mtu ni mwanadamu na kila mtu iko na damu yenye Mungu alituumba nayo. Uwe Burundi, uwe Congolais, si wote tuko na damu ya rouge, ya mwekunda. Na ile ni kuambia wenzetu kama tunapasha jikaza s'il y a des avantages ya ma bénéfices, kama hawazuru tunapasha jipartager, tuzipartager ku même moment na ku même wakati, plutôt même wakati yenye vilifikia iko. Kama wanatuzuru peut-être tunaweza sema no, huyu ni Burundi mais réfugié iko na bunduki, iko naiba watu, ah okay, ule inaweza uwezekana kumupana kudénoncer. Mais ye tunaweza kuambia watu ni kuambia kama tuko tunaitiwa sisi wote kama wanadamu kuishi fasi moja na waona kama wenzetu kutoka nao kule haiko kutaka yao, paske hapa Kongo pako si wa Kongomani, wa Burundi, Kongole venye bako Burundi wanaishi aussi kwa amani. Ni tatizo sana wakisikia kama wenzao wa Burundi hapa wa réfugiés wako wanawatesa, na sio wenyewe wako kule Burundi wataishi namna gani? Itaishi kumateso. Ndio maana tunaita quand même communauté haute kusema kuikala sisi wote fasi moja na tukue quand même mtu mmoja na tuforme umoja wa jamii. Asante.